Dereva unasimama hapo. Tunaelekea kwenye mkutano Bungu Sokoni kama kawaida. Bakari Rajabu Kasubeti. Twende. Piga kelele. Juu, juu. Juu, juu. Twende, twende, twende. Sokoni nikiwa na baba wa miamba.
Pole, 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 pole.
Mbunge wa Chama cha Mapinduzi anakwenda kuzungumza na wananchi pale Bungu Sokoni kama kawaida. Tunaelekea kwenye mkutano Bungu Sokoni kama kawaida. Piga kelele! Twende! Bakari Kasubeti oye! Piga kelele kwa Kilumbe! Washa moto, washa moto, washa moto. Tunaelekea kwenye mkutano pale. Twende! Washa. Twende!
Magufuli mashine.
Washa moto, Bakari Kasubeti. Wataisoma namba.
Flyover tunajivunia.
Piga kelele! Tunaelekea kwenye mkutano pale. Niko na mwamba wa miamba.
Wapinzani wamepagawa.
Twende sasa. Piga kelele kwa Kasubeti. Wataisoma namba, wataisoma namba. Twende. Chuma.
Niko na mwamba wa miamba kutoka Chama cha Mapinduzi.
Mlioko nyuma pale tusogee mbele mpaka usawa wa viti hivyo. Na kina mama hapa, niombe wengine tukae upande huu. Tusogee mbele.
Oye! Apigwe adui, apigwe, apigwe adui, apigwe, na tukimpiga mapema. CCM oye! Gungu safi, ng'ara Gungu ng'ara. Asante sana ndugu, kuna wakubwa wote hapa, wakubwa wote kwa nafasi zenu, itifaki imefuatwa. Ndugu CCM oye! Ndugu zangu wananchi wa Gungu wote kwa wingi wenu mnaohudhuria hapa, kama alivyonitambulisha mwenezi wetu Alhaji Bila Hija Bwana Kambiro Haruna, mimi na furaha sana leo kwa sababu niko nyumbani. Gungu ni nyumbani, ni nyumbani kwa sababu nimeolewa Gungu. Mimi na shemeji yangu hapa maarufu sana, lakini hivi sasa ni marehemu, anaitwa Mzee Senga Masbob, na anahesabia hapa ni dada yangu kabisa, atoke nitoke. Kwa hiyo nipo Gungu, nipo nyumbani na familia ni kubwa, kina Rubibi, kina Sheikh Macho, kina Sheikh Pipi na wengine wengi. Ndugu zangu, muda ni mchache, tazungumza mambo machache sana. Na kama ilivyo kazi yetu sisi madaktari wa falsafa, madokta of philosophy, ni kufundisha chuo kikuu. Lakini tumekaa kule chuo kikuu tumegundua kwamba huku wananchi wetu, ndugu zetu wanadanganywa sana. Nikaona kwamba haiwezekani, maanake karoho kanakwenda mbio, kwa nini ndugu zetu waendelee kudanganya? Kwa hiyo mimi nitakuwa na mambo mawili tu kwa ufupi sana ya kuweka akili zetu sawa sawa. Jambo la kwanza, ndugu zetu wa ACT Wazalendo mwaka 2015 walituahidi kwamba watatuwekea barabara zenye pavement Gungu. Nataka kuwauliza Gungu, barabara zimejengwa? Barabara zimejengwa? Wala CCM hatumuonei mtu, tunasema mambo ambayo yanafanya nini, yanaonekana. Hakuna barabara hata moja iliyofanya nini, iliyojengwa. Lakini jambo la pili, hawa ndugu zetu kupitia kiongozi wao Bwana Zitto Zuberi Kabwe wanapita wanasema wao wametusaidia sisi katika kujenga barabara za kiwango cha lami katika manispaa ya Kigoma Ujiji, katika kile wanachodai kwamba wao ndio waliolipa deni. Ili deni lilitokana na matumizi mabaya ya manispaa iliyokuwa ikiongozwa na Chadema mwaka 2014 2015. Sasa nataka niwaulize, mpaka inafika mwaka 2015 Zitto Kabwe alikuwa chama gani? Chadema. Bwana Ruhomvya wakata jirani yenu alikuwa chama gani? Alikuwa na cheo gani manispaa? Naibu meya. Mwaka 2014 wao wakajipatia matumizi wanayotaka wao, wakaenda kujenga maabara, wakashindwa kufuata utaratibu wa Benki ya Dunia. Kwa hiyo wakaisababishia wale Benki ya Dunia wakasema hapana, tutasitisha huo mradi kwa sababu mmefanya matumizi kinyume na utaratibu. Kisha zile rangi nyingi za Chadema wakaja wakavaa rangi ya zambarau. Zitto Kabwe akahama Chadema akaingia wapi? ACT. Ruhomvya akahama Chadema akaingia wapi? ACT. Leo wanasimama kwa deni walilokopa wao wao wakiwa Chadema, wanasema kwamba wamelilipa, kwa hiyo wametusaidia sisi wananchi wa Kigoma kuweza kupata hiyo miradi ya barabara. Huu si uongo jamani wa wasi. Kwa hiyo tunawaambia CCM na Kigoma.
Inao watu wajanja miaka mingi, na watu wa Bungu mimi najua ni wajanja sana. Mtakumbuka historia ya Wayege, walikuwa wanafanya biashara ya mafuta katika hali ile ile mnayojua, lakini na maisha yalikuwa yanafanya nini? Yanakwenda. Hii inaonyesha kwamba sisi ni wajanja. Jambo la mwisho, huyu jamaa katika gazeti lake nilikuwa nalisoma hapa, nalo gazeti, sijui amesomea uandishi wa habari chuo gani. Ukichelewa kufa unaona mambo mengi sana. Katika hili gazeti lake ametaja utekelezaji wa mambo 32 kwamba ACT na yeye ndio wameyatekeleza hayo mambo katika maendeleo ya Kigoma, na wakaweka mapicha mchungu mzima. Sasa huyu jamaa mimi namshangaa sana. Kwenye mkutano wake Mwandiga na aliofanya Sign Atlas Ujiji, anasema kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwataki watu wa Kigoma. Sio alisema? Sasa humu kaweka mambo 32 aliyoyatekeleza. Hivi yeye na rais? Rais anatokana na chama gani? Bwana Zitto, acha uongo. Yaani unakuja kutudanganya mchana kweupe. Unasema serikali ya CCM haiwapendi watu wa Kigoma. Jamani, sio ukazovya huo. Ni hatari sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nataka niwaombe sana ndugu zangu wa Bungu, kwa sababu hapa ni nyumbani. Niwaombe sana wa kunyumba, tusifanye makosa. Mambo yako mengi, lakini muda hautoshi, viongozi wengine watasema. Niwaombe sana ndugu zangu, katika kura ya urais, katika kura ya urais kama ilivyo ada yetu, twende na mwamba huyu, chuma cha pua, Dr. John, twende kwa pamoja, John Joseph Pombe Magufuli. Sasa Chama cha Mapinduzi kwa kutupenda watu wa Kigoma wakasema hapana, Kigoma bana kuna nakama. Maanake huyu jamaa ameshakuwa kama nakama imetukaa. Maanake pia ameshatuona kama akili zetu labda namna gani, lakini tunataka kumwambia sisi tuko vizuri tu, akili zetu tuko sawa sana. Kwa hiyo tunataka kumwambia kwamba niwaombe ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kimetuletea Comrade, twende Comrade Kilumbe Shaaban mwana wa Ng'enda. Jamani, Ng'enda, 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 huyu Ng'enda mmemuona. Kwanza, sifa ya kwanza na kiongozi anatakuwa nayo, ana roho nzuri. Nilipokuwa Katonga niliwapa mfano wa mtu mmoja, sitaki kumtaja jina, na ni wako wengi. Kumbe nilivyosema siku ile ndio nimewatibua, wengine wameniambia. Wakati akiwa katibu wa Chama cha Mapinduzi jiji la Dar es Salaam, yani Ng'enda ameshakuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi kunako makao makuu ya Ikulu ya Tanzania jiji la Dar es Salaam. Ameongoza Muhimbili, ameongoza Uwanja wa Taifa, ameongoza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ameongoza Chuo cha Mwalimu Nyerere, ameongoza kila kilichopo Dar es Salaam akiwa katibu. Huyu ni mtu wa mchezo wa kumwacha. Alala, kuna mlinzi anakaa pale anampa kaposho, anapata hela ya kununua masembe. Kuna ubaya wazee? Sasa tunauliza wale wanaosema kwamba Zitto ni mzalendo wa Kigoma mjini, tunataka watuonyeshe ambako wamejenga hata kabanda ka biashara au kajumba kakulala au kakuweka mlinzi aka, ili sasa tuseme hapana, huyu ndugu yetu kweli ana mapenzi na sisi. Kwa hiyo ndugu zangu, upande wa ubunge tusifanye makosa, naomba tumpe Kilumbe Shaaban Ng'enda. Naomba nimalizie na ndugu zangu wa Bungu, tunaye kijana mahiri tena, mimi nafuatilia sana Bungu, Bwana Bakari Rajab Kasubeti ni memba wa kundi la Ngome pale, na watu wa Ngome wanampampa changamoto. Sasa Kasubeti, mimi nakuomba kitu kimoja, watu wa Ngome hoja zote walizonazo, tunaomba tuandalie kikao cha mdahalo. Mimi Mheshimiwa Ng'enda pamoja na jopo letu hapa tutakuja pale Ngome ya ACT, tuache ushabiki wetu wa vyama, tuyajadili Maendeleo ya Kigoma nukta moja nyingine, moja nyingine. Tuje pale. Tunaomba watu wa Ngome, najua mko hapa. Ngome, tunakuombeni mtukaribishe, na kundi lolote linalohitaji mjadala kuhusiana na maendeleo ya Kigoma, tunaomba mtupe fursa tuje tuzungumze kwa maendeleo na maslahi ya wapi? Ya Kigoma. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi najua Kasibeti ana mipango mingi sana, na tayari kijana kwanza kachangamka, anaendesha bodaboda, anaendesha pikipiki, anaendesha baskeli, anaendesha gari, anaweza kuendesha kila kitu, atashindwa kuendesha watu wa Bungu baba.